Hiyo tusiishie kwenye utafiti, lakini kubwa zaidi tuje katika implementation ya kinachopatikana kwenye tafiti. Tanzania tuna number of research ambazo zinabakia kwenye shelves, haziendi kwenye implementation. Ningeomba kesi hii kidogo iwe tofauti, ikuwa inapomaliza utafiti, najua kwamba this is a part of validation workshop. Ningewaomba sana mkimaliza workshop hii mtengeneze workshop nyingine kama hali ya resources inaruhusu. Na in particular katibu mkuu kanambia kwamba ye mwenyewe anaomba kuwe na validation workshop kwa kupitia wizara yake. Yaani watafiti waliofanya waende wizarani kwake wakutane na wale wataalam wa uvuvi walio wengi as stakeholders. Tunajua kwamba TAFIRI wameshiriki na baadhi wetu tumeshiriki, lakini na wizara nayo kwa ujumla wake ni part ya stakeholder, na katibu mkuu mwenyewe ikiwezekana awepo, kwa sababu kuna mambo mengine anatamani ayasikie, na katika kuimplement anaweza kufast track. Sisi wengine tunatumika kwake, lakini yeye mwenyewe akiwepo au mwakilishi wake, hii itasaidia sana kuimplement hiki ambacho tumekipata. Lakini kitu cha pili, kija katika sekta ya fisheries kwa Tanzania, contribution kubwa ya fisheries inatoka katika fresh waters. About 85% ya fish production ni fresh waters. Lakini kama nimesikia vizuri, mmecover zaidi upande wa coast. Dr. Modesta najua na nikisema hivi lakini na kule kwenye fresh waters nako kuna wavuvi na ni wavuvi wengi, na production unaelewa kwamba 85% ya wavuvi inatoka kule kwenye Great Lakes. Kuna Lake Victoria, kuna Lake Tanganyika, kuna Lake Nyasa, kuna Lake Rukwa. Ningetamani kama resources zinaruhusu, ni vizuri tukawa na coverage kubwa kutoka kwenye marine, lakini pia katika fresh waters. Nadhani tutakuwa na very good picture ya research na kutoa recommendations ambazo zinaweza zikafanyiwa kazi.
Na tumegundua kwamba kuna changamoto kiasi fulani, licha ya jitihada mbalimbali ambazo zimekuwa zinachukuliwa na serikali na wadau wengine, lakini bado kuna changamoto. Changamoto ziko, kwa mfano wavuvi kuondoshwa maeneo yao, wakati mwingine ikatokezea changamoto za kulipwa fidia, lakini vile vile masuala ya wanawake, tumefanya matatizo ya wanawake haya, wanawake ambao wanashughulika na shughuli za kiuchumi, shughuli za uvuvi, wanapata changamoto za kufanya ukatili, rushwa ya ngono, na vitu kama hivyo.
Mimi naitwa Jovina Mchunguzi, ni mkurugenzi msaidizi utafiti na nyaraka, Tume ya Haki za Binadamu na Utawala Bora. Tume ya Haki za Binadamu na Utawala Bora kwa kushirikiana na Kituo cha Sheria na Haki za Binadamu na Taasisi ya Kitaifa ya Haki za Binadamu nchini Denmark, yani Danish Institute for Human Rights, tuko hapa tukikutana na wadau wa uvuvi mdogo mdogo kutoka serikalini, kutoka Azaki, mashirika ya kimataifa, lakini pia kizuri zaidi tumewaleta wavuvi wenyewe kutoka mikoa ya Tanga, Mtwara, Lindi, Dar es Salaam, na lengo kubwa hasa la mkutano huu ni kuangazia masuala ya haki za binadamu yanavyohusiana moja kwa moja na masuala ya bahari, lakini na haki za wavuvi wadogo wadogo. Na kingine ambacho tunakiangazia ni kwamba tume ilifanya uchambuzi wa awali kuhusu haki za wavuvi wadogo wadogo katika ukanda wa Pwani. Na hii taarifa imeandaliwa na Tume ya Haki za Binadamu kwa kushirikiana na Kituo cha Sheria na Haki za Binadamu. Lakini tunaleta hii taarifa hii mbele ya wadau kwanza kwa sababu tuliwafikia waone kama mawazo yao yameingia kwenye Taarifa, lakini pia wataalamu wanaotoka kwenye taasisi mbalimbali ambao wako kwenye mnyororo wa uvuvi waweze pia kutoa maoni yao kuhusiana na uchambuzi wa awali, na kama kuna kitu kimesahaulika basi iwe ni fursa kwa wadau wao kuweza kupendekeza namna bora ya kuongeza masuala ambayo yanagusa wavuvi wadogo wadogo. Changamoto ambazo wavuvi wanakutana nazo wakati wa kufikia ile rasilimali za bahari. Kwa maana nyingine, hawa ni wavuvi. Je, maeneo yao ya upatikanaji wa samaki wanafikia kirahisi ama wanakumbana na changamoto gani? Lakini pia tutambue kuwa nchi hii inaendeleza miradi mbalimbali katika maeneo ambayo yanatumiwa na wavuvi. Nafasi yao ya ushiriki katika maamuzi ya kubadilisha matumizi ya maeneo yao ya uvuvi ikoje? Lakini pia ni kwa kiasi gani mifumo iliyowekwa kusimamia masuala ya uvuvi mdogo mdogo inaangazia masuala ya haki za binadamu. Kwa mfano, katika ukanda wa uvuvi, tuseme katika ngazi za chini, kuna kamiti mbalimbali ambazo zinaundwa kuangalia masuala ya wavuvi wadogo wadogo. Je, zimewezeshwa ni kwa kiasi gani kuweza kusaidia haki za wavuvi wadogo wadogo kuzingatiwa? Kwa hiyo ripoti inatambua, imechambua na imeona bado kuna mapungufu ya ushirikishwaji wa wavuvi katika mipango mbalimbali ya usimamizi na ufuatiliaji wa rasilimali za bahari.
Sisi pia kama wavuvi kuna changamoto ambazo tunakutana nazo ambazo tungependa kuiomba serikali iweze kutusaidia. Changamoto zetu ni kwamba maeneo ambayo sisi kwetu ni ya uvuvi yako mbali, na yale ambayo mara nyingi tunatumia tunavua maeneo ya karibu, kwa maana na hata vyombo vyetu ambavyo huwa tunavitumia kwa ajili ya kuendea baharini bado ni vile vya kiasili, kwa maana ni mitumbwi ambayo ni ya kutumia mbao. Tunaona wenzetu kwa upande wa Zanzibar, hasa katika ile sera yao ya uchumi wa bluu, serikali imeweza kuwawezesha wavuvi kwa kuwapa mikopo ya boti, mashine na hata zana za uvuvi. Lakini kwa upande wa Tanzania bara nimeona hicho bado hakijapewa kipaumbele kwetu sisi wavuvi. Gharama ni kubwa kwa upande wa ukataji wa leseni, na tuna mapendekezo yetu wa mara kwa mara tunayatoa kwenye swala zima la ukataji wa leseni. Kwa mfano, kwa sera hiyo hiyo ya uvuvi, kwa wenzetu Tanzania visiwani, wao leseni ni shilingi 5,000, lakini ukija kwetu kwa Tanzania bara leseni ya uvuvi ni shilingi 20,000. Hii ni kuanzia mwezi wa kwanza hadi wa tatu, lakini kuanzia wa tatu na kuendelea inapanda inakuwa ni shilingi 30,000. Na tuliwahi kutoa mapendekezo kwa maana iwe kama ambavyo ipo kwa upande wa barabarani, kwa sababu tunaona kwenye upande wa usafiri anayekata leseni ni dereva, lakini kondakta hana leseni. Lakini kwetu sisi kwa uvuvi ni tofauti, unatakiwa uwe na leseni ya chombo, lakini pia kwenye chombo, kwa mfano kama uvuvi wa ringnet ya mchana eneo la dagaa, boti unakuta na wavuvi labda takriban 50, 80, na wote wanatakiwa wawe kila mmoja amekata leseni. Kwa
Kwa jina naitwa Zuhura Omari Mgomi, natokea Somanga Kilwa. Changamoto nyingi tunazopambana nazo kusema kweli. Changamoto kwanza katika kazi zetu tunazozifanya pale katika ununuaji wa samaki. Mara nyingi sana sisi wanawake tumekuwa kama tunadhalilika sana. Inabidi wewe unapokwenda kuhitaji samaki pale unakuwa kama usaminiki. Wanasaminika wale ambao wanakuja na magari, ambao wananunua samaki wakubwa wakubwa, ambao wanajaza magari, wale ndio utakuta samaki waliokuwa wazuri wanawekewa wale. Samaki wale waliokuwa hawana ubora ndio mara nyingi sana mnatangaziwa nyinyi. Alafu vile vile mkiwa katika matangazo pale ndio ule unyanyasaji, wewe paka uwe na mtu wako wa karibu ndio utapata samaki wazuri. Utamkuta mwenzio anakwenda sokoni ana samaki wakubwa wanaofuata wateja wazuri tu, lakini wewe siku zote utakuwa unaenda kuuza samaki waliokuwa hawana ubora kwa sababu ufati mahitaji wanaotaka wao. Mahitaji wanaotaka wao ndio kulazimisha ngono. Umkubali mtu ambaye ukae naye ndio upate wewe samaki. Ukienda pale samaki washakuja beseni la samaki pale, na siku hiyo ndio siku yule ambaye anakutaka wewe, wewe hujakubalia, kashakaa pembeni anakuangalia sasa pale jinsi ya kupata samaki. Pale anaanza nada, unavyoanza nada wewe kila ukijitosa pale na wewe useme utaje bei, we samaki wale wapati. Matokeo yake samaki wale anawapata wale wezio wanaokubaliana masharti yale. Kwa hiyo siku zote utakuwa mtu wa kwenda tu kukoga maji kurudi mpaka siku inaangukia bahati na uwapate samaki waliokuwa wazuri. Na hata samaki wazuri wenyewe wanawekwa sehemu.
Hawaoneshi pale, hata kama wanaonyesha pale bei yake wewe uipati kutokana na mambo wanayoyafanya. Mimi changamoto hiyo nashauri kwanza, naona sijui ije elimu wa kuelimisha wale wanadishaji, wakielimishwa wasiwanyanyapae watu, kila mtu awe anapokuja pale katika nada auziwe tu, hayo mambo mengine atakuwa pembeni, sio kufanishia pale, kwa sababu hata kama uwe uchunguzi vile vile pale nadani wachunguzwe wale wanaofanya tabia ile, wachukuliwe hata sheria kutolewa pale nadani kuwekwa wengine. Si kuna sehemu inafika kikomo chao wale watolewe, hata bila kikomo chao watolewe tu, kwa ili wewe ufai kunadisha hapa, utoke wakae wengine.